Unaangalia baada ya kupata hizo pesa, ina assets zake hiyo benki. Inaweza kuwa ina majengo, ina vitu gani? Si benki ina assets. Ina viti, ina vitu gani? Maana sasa hapo ni una nani? Zile pesa utakazozipata zote zile. Kumbuka ulishawahi umebaki na wateja ambao walikuwa na amana kuanzia milioni 1.5 na kuendelea, si ndio? Halafu ndio unaanza sasa, umeshazipata hizi, unaanza kusema ehe, sasa nadaiwa. Mojawapo hapo depositors ambao ndio nyie. Sawa eh? Kwa hiyo kama asset zake zimeweza kupatikana kuleta pesa za kutosha, ndio unasema bana, first second round sasa nalipa kutoka hapa, wana vigezo vyao kule. I'm not an expert, lakini unasema sasa tunaanza kulipa hivi, wanalipa, wanasema bana milioni 5, hebu kwanza kwa milioni 5, kwa sababu hata na wengine kule bado wanaleta. Kwa hiyo inaweza kuwa kachukua bodi ya bima ya amana ikaamua kulipa hata wenyewe kwa kupata labda viwango fulani fulani. Kwa hiyo kuanzia hapa labda mpaka milioni 20 pesa zimepatikana, labda ikalipa, au ikasubiri zimepatikana zote, nataka ndio niwalipe wote. Kwa hiyo nafikiri preference huwa inatolewa ya kwanza kabisa ni watu gani? Ni depositors kwenye madeni, wadaiwa.
Yaani kwanza wadai, yaani wadai benki.
Kwanza wadai. Yes, ndio depositors nanyoa na wadai.
Wale sasa ya kwanza ya kwao kabisa ndiyo ya bima. Alafu baada ya hapo yes ni wadai. Kwa hiyo wanaanza na wadai, lakini nayo kwa sababu mara nyingi benki kama imeanguka, maana yake uwezekano wa kila mtu kupata kiasi chote.
Full.
Kwa hiyo wanaanza wadai, alafu na wanafuata ile ile sheria.
Kwa hiyo wanafuata ile sheria ya makampuni kwamba okay, wanadai. Sasa mtu wa mwisho kudaiwa, mtu wa mwisho kulipwa kama hiyo benki inakuwa inaendelea kurecover some amount ni shareholders.
Kudaiwa. Kudai.
Kulipwa mdai. Sina yale mtaji kule. Kwa nini wa mwisho?
Kwa nini wa mwisho? Kwa sababu naye ni owner.
Kwa nini wa mwisho?
Kwa sababu naye ni owner.
Ndio ona, lakini kwa nini wa mwisho? Yes, ndio mwenye benki. Shareholders ndio mwenye benki. Kwa hiyo ni kama vile ni punishment.
Eh, alipe kwanza.
Kwa bana, wewe utakuwa wa mwisho kwa sababu ulitakiwa wewe uwe unaiangalia hii benki yako vizuri.
Alipe kwanza.
Kwa hiyo yeye ndiye atakuwa wa mwisho. Sawa eh? Haya. Sasa mimi sio mtu wa sasa hii ukitaka maelezo mazuri, mimi hapa nilikuwa nafanya ukanjanja tu. Ukitaka maelezo mazuri saba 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 watakuwa watu wa bodi ya bima ya amana, huwa wanakuwa tunakuwa nao pale na kwenye banda lile la BOT. Kufika pale utapata maelezo mazuri kabisa. Alafu kama hata una maswali mengine utawauliza huko. Kwa hiyo mimi hapa nimetumia tu ka experience yangu kadogo kadogo na ukanjanja kanjanja hapa kuweza kuwafikisha hapa ambapo tumefikia. Lakini nafikiri mtakuwa umeshaokota vitu vitatu hivi. Okay? Tunamalizia. Na nishaona watu wameshachoka na shahisi njaa. Lakini tumalizie.
Nilikuwa naulizia ile swala la mnada, huwa mara nyingi hawa Watanzania weusi wanashiriki sana au ni hawa watu wa Asia, hawa Watanzania Wahindi?
Hata wewe
Ingawa sheria inaruhusu, lakini mara nyingi ambao wanashiriki
ni Watanzania kwa tena weusi na tena wengi ni waandishi wa habari.
au
Sasa mnabisha kwa sababu mnabisha ndio ile ile ya kusema kipindupindu kiko da, alafu wewe hujaugua.
kwenda
Hapana.
au wanaume walio wengi.
No, individuals kwa kweli, I'm not joking. Kwa kweli individuals wapo wengi. Hivi kibanda hii ile mkuambia hamjashiriki kweli hiyo.
Hajaja bado, labda wengine.
No, kwa sababu hizi semina kama nilikuwa nasema, yani huwa tunatoa bungeni, tunatoa kwa watu huku, ukienda kwenye maonesho kule tunakuwepo, watu Wale wanaoshirikiana wanaoshughulika na minada wanakuwepo, wanahamasisha watu.
Kwa nini huwa wanazuia wakifika benki wanazuia limit ya kutoa hela?
Na minimum threshold ya kuwasili ni ngapi?
Kwa mfano kama labda una milioni 20 benki huwezi kuitoa hela.
Wewe nikumbushe, ni
Kuzuia mzunguko, si ndio yale yale.
Kwa treasury bills au dhamana za muda mfupi 500,000,
Wewe milioni 20 tukikupa hapa unaenda kulala baa.
Sasa mimi benki naona washaitangaza kama
dhamana za muda mrefu.
Kwa ukiwa na
imefilisika.
Za muda mrefu
500,000.
Sijui nitatoa hela yangu haraka ile.
500,000.